Baada ya kuzipitia vizuri zile sajili za Liverpool, ni muda sasa wa kuiangazia Manchester United, mashetani wekundu. Nao hawakuwa kinyonge. Dirisha hili la usajili wamelitendea haki, na hapa nipo na sajili kubwa tatu, huku sajili zingine mbili zikiwa ni sajili za kawaida ama sajili ndogo, lakini ni sajili zenye umuhimu kwa klabu ya Manchester United. Manchester United msimu uliopita haukuwa msimu rahisi kwao, ulikuwa ni msimu mgumu kweli kweli, haukuwa ni msimu ambao ni wa kufurahisha kwa mashabiki wao na klabu kwa ujumla. Ilikuwa ni msimu ambao ulibeba maumivu makali kutokana na vile ambavyo walipata matokeo ambayo walikuwa hawayatarajii kweli kweli. Katika msimu huo uliopita, Manchester United walimaliza katika nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi ya English Premier League EPL. Hivyo kuwa ni mwaka ambao Manchester United imefanya vibaya kuliko miaka yote toka kuanzishwa kwake. Sasa nadhani hawahitaji fedheha kama walioipata msimu uliopita, ndio maana wameamua kuwekeza kweli kweli na kuingia sokoni kufanya sajili za maana na kuhakikisha kwamba hawapitwi. Na msimu huu unakuwa ni msimu wa mapigano kweli kweli. Yaani hapa hakuna kurudisha mpira kwa kipa, ni mwendo mpela mbele tembea, hakuna nyuma geuka wala pembeni ama kushoto geuka, ni mwendo wa mbele kwa mbele. Sasa tutaanza na sajili ya kwanza hadi sajili ya tatu kwa undani zaidi. Tutazichambua sajili hizo, lakini pia tutazigusia hizo sajili mbili ambazo mimi nimezitem kama sajili ndogo, lakini kwa ujumla ni sajili tano ambazo zimefanywa na Manchester United katika kipindi hichi cha dirisha kubwa la usajili, dirisha la kiangazi. Kabla ya kuanza, nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya YouTube inafahamika kama Dino Television. Gusa neno subscribe chini ya video hii kisha tuendelee. Mchezaji wa kwanza ni Benjamin Sesko. Huyo ni mshambuliaji wa kati ambaye alitokea katika klabu ya RB Leipzig ya huko Ujerumani. Klabu hii ambayo inashiriki Bundesliga ilikuwa na mafanikio makubwa. Uhamisho wake ulikamilika kwa usajili wa euro milioni 80. Sesko ana umri wa miaka 22, kijana mdogo kabisa, na anatajwa kuwa mmoja wa washambuliaji wachanga hatari zaidi Ulaya. Usajili wake unalenga kuongeza nguvu na ufanisi kwenye safu ya ushambuliaji ya United. Benjamin Sesko alikuwa na msimu mzuri akiwa na klabu yake ya zamani ya RB Leipzig katika msimu wa mwaka 2024-2025. Hebu tuziangalie takwimu zake katika msimu huo, msimu uliopita, msimu wa mwaka 2024-2025. Alifanikiwa kucheza mechi 45 na kufunga mabao 21 na pasi za mwisho yani assist 4. Takwimu zikionyesha ni jinsi gani mshambuliaji huyu ni hatari katika lango la wapinzani. Hebu tuziangazie sifa zake ama uwezo wake uwanjani. Kwanza, uwezo wake wa kimwili na nguvu hewani. Kwanza, ana urefu wa mita 1.95, yani futi 6 na inchi 5. Sesko ni tishio kubwa hasa kwenye mipira ya cross na kona. Ana uwezo mkubwa wa kuruka na kushinda mipira ya juu. Sifa nyingine ya pili ni kasi na weredi. Licha ya umbo lake kubwa, ana kasi ya ajabu na uwezo wa kukimbia haraka. Hili linamfanya kuwa hatari zaidi wakati wa mashambulizi, hasa mashambulizi ya kushitukiza, kwani anaweza kuwapita mabeki kwa ufanisi na haraka zaidi. Sifa yake ya tatu ni uwezo wa kufunga. Anatumia miguu yote miwili na ana uwezo wa kupiga mashuti makali kwa nguvu na usahihi. Anaweza kufunga mabao ya kichwa na hata mabao ya miguu yote miwili, yani mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Sifa yake nyingine ni pamoja na kufungua nafasi. Ana akili ya uchezaji na anajua jinsi ya kutengeneza nafasi. Anaweza kuwa nyuma ya mstari wa mabeki ili kupokea mipira na kutengeneza nafasi kwa wachezaji wengine. Yaani kwa ujumla, Sesko anachukuliwa kama mshambuliaji anayeendana na falsafa ama mtindo wa uchezaji wa kocha wa Manchester United Ruben Amorim, kutokana na uwezo wake wa nguvu, kasi na uwezo wa kufunga mabao. Sajili ya pili ya Manchester United ni ya Bryan Mbeumo. Huyu ni winga wa kulia akitokea katika klabu ya Brentford ya Uingereza inayoshiriki ligi kuu Uingereza, yani EPL, English Premier League. Alisajiliwa kwa ada ya euro milioni 75. Usajili huu ukiwa ni usajili wa pili ghali kusajiliwa kwa mchezaji pale Manchester United baada ya Benjamin Sesko ambaye alisajiliwa kwa euro milioni 80. Mbeumo alionyesha uwezo wake wa hali ya juu akiwa na Brentford. Anajulikana kwa kasi yake, uwezo wa kumiliki mipira na uwezo wa kupiga pasi za mwisho za kufunga mabao muhimu. Ametua Manchester United kama mbadala wa moja kwa moja wa winga Antony. Hebu tuziangalie takwimu zake. Takwimu zake za msimu uliopita, alifanikiwa kucheza jumla ya mechi 38 katika ligi kuu ya Uingereza na kufunga mabao 20 huku akipiga pasi za mabao 7. Hii inaonyesha ni jinsi gani mshambuliaji huyu alivyo hatari hasa karibu na lango la wapinzani. Kufunga mabao 20 katika EPL hasa ukiwa na timu kama Brentford ni uwezo wa hali ya juu. Hivyo Manchester United wamepata mshambuliaji kweli kweli. Bryan Mbeumo ni mchezaji ambaye anajulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza katika safu ya mashambulizi. Uwezo wake unaendana na kasi ya ajabu, lakini pia kufunga mabao. Hebu tuziangalie sifa zake, uimara wake, ubora wake uwanjani. Ni kipi ambacho kinamfanya Bryan Mbeumo kuwa moja kati ya washambuliaji hatari wa kutokea pembeni kulia? Jambo la kwanza ni kasi na nguvu. Mbeumo ana kasi ya ajabu na ana uwezo mzuri wa kudhibiti mipira akiwa kwenye kasi kubwa. Anatumia kasi yake kuwapita mabeki na kuingia katika eneo hatari. Hii inamfanya kuwa tishio kubwa hasa kwenye mashambulizi ya kushitukiza. Uwezo wake wa kumiliki mipira na ustadi wake wa kudribble unamwezesha kuwakokota walinzi kutoka kila eneo. Sifa yake ya pili ni ufanisi wa mashambulizi. Mbeumo ni mchezaji wa kipekee ambaye anafanya maamuzi sahihi ya kushambulia. Ingawa hupiga mashuti machache kwenye kila mchezo, lakini kila mashuti yake mara nyingi huelekea lango. Hii inamaanisha kwamba hajaribu kupiga mashuti ovyo ovyo, bali anasubiria nafasi sahihi. Ana uwezo pia wa kumaliza mashambulizi kwa utulivu na ufanisi. Sifa yake ya tatu ni utofauti wa kimbinu. Mbeumo ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia au hata kama mshambuliaji wa pili. Anaweza kukimbia pembeni na kupiga cross au hata kukata ndani na kupiga shuti. Aina yake ya uchezaji inamruhusu kocha Ruben Amorim kutumia mbinu tofauti za kushambulia, jambo ambalo linanufaisha timu. Sifa yake ya nne ni bidii na nguvu. Mbeumo ana sifa ya kufanya kazi kwa bidii na hii inamfanya awe muhimu kwa timu hata kama timu haina mpira. Kwa wale ambao tumetazama mechi zake za awali, tutakuwa tumelishuhudia hili. Ni moja kati ya wachezaji muda wote uwanjani anajituma akitafuta mipira, lakini pia hata akiwa na mpira ni ngumu sana kunyang'anywa. Anajua namna gani ambavyo anaweza kugadi mipira na kuipeleka sehemu sahihi. Ana uwezo wa kushiriki katika ukabaji na kusaidia walinzi. Hii inamfanya kuwa mchezaji wa kipekee kwani ana uwezo wa kushambulia na kukaba. Jambo la tano na la mwisho kwa Bryan Mbeumo ni mguu wake wa kushoto. Mbeumo anatumia zaidi mguu wake wa kushoto licha ya kufunga mabao kwa miguu yote miwili. Anafanikiwa zaidi anapopiga mashuti kwa kutumia mguu wa kushoto. Hii inamfanya awe hatari hasa anapokata kutokea pembeni na kuingia katikati. Kwa ujumla, Mbeumo anachukuliwa kama mchezaji muhimu kwa Manchester United kwa sababu ya kasi yake, utofauti wa kimbinu na uwezo wake wa kufunga mabao. Mchezaji wa tatu ni Matheus Cunha. Huyu ni kiungo mshambuliaji. Amesajiliwa Manchester United akitokea Wolves kwa ada ya euro milioni 60. Cunha ana uzoefu wa ligi kuu ya Uingereza na anafahamika kwa bidii yake, uwezo wake wa kushambulia na uwezo wake wa kucheza katika nafasi mbalimbali za ushambuliaji. Katika msimu uliopita, takwimu zake zinafurahisha kweli kweli. Matheus Cunha alifanikiwa kucheza mechi 36 katika mashindano yote, akifunga mabao 17, akipiga pasi za mwisho za mabao 6, hivyo jumla ya mabao na pasi ikiwa ni 23. Katika English Premier League alifanikiwa kufunga mabao 15, huku mabao yake mengine mawili akiyafunga kwenye mashindano ya FA Cup. Matheus Cunha ni mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa na ana sifa nyingi zinazomfanya kuwa mchezaji hatari.
hasa kutokana na uwezo wake wa kubeba mipira ama kudribble na kucheza katika nafasi mbalimbali za ushambuliaji. Hebu tuziangazie sifa zake. Huyu Matheus Cunha ana sifa gani? Sifa yake ya kwanza ni ubebaji ama ukokotaji wa mipira, dribbling ability. Cunha ni mmoja wa wachezaji bora katika ligi kuu ya Uingereza linapokuja swala la kubeba mipira ama kufanya dribbling. Ana uwezo wa kipekee wa kuwapita walinzi kwa kasi na kubadilisha mwelekeo wa mashambulizi haraka na kuleta madhara makubwa kwenye lango la wapinzani. Sifa yake ya pili ni uwezo wa kufunga na kutoa pasi za mwisho. Licha ya kutokuwa ni mshambuliaji wa kati wa jadi, ufanisi wake mbele ya goli ni wa hali ya juu. Takwimu zake za msimu uliopita, msimu wa mwaka 2024-2025, zinaonyesha kuwa alifunga mabao 15 na kutoa pasi 6 za mwisho, akifunga mabao mengi zaidi ya yale yaliyotarajiwa. Hii inaonyesha utulivu na uwezo wake wa kumaliza nafasi vizuri. Sifa yake ya tatu ni utulivu wa kimbinu. Moja ya sifa kubwa kwa Cunha ni uwezo wake wa kucheza katika nafasi mbalimbali za mashambulizi. Anaweza kucheza kama mshambuliaji wa kati, winga au kiungo mshambuliaji. Hili linampa nafasi kocha Ruben Amorim kufanya chaguzi mbalimbali za kimbinu na inamfanya awe mgumu kwa walinzi kumkaba. Sifa yake ya nne ni uwezo wake wa kutoa msaada. Anajulikana kwa bidii yake uwanjani, na hili linamjumuisha kushiriki katika ukabaji. Ingawa si mchezaji anayekaba mara kwa mara, takwimu zake zinaonyesha ana uwezo mzuri wa kudhibiti mipira na kurudisha umiliki kwa timu yake. Sifa yake ya tano na ya mwisho ni kuingia kwenye nafasi. Ana akili ya uchezaji na anajua jinsi gani ya kujipanga kupokea mipira katika nafasi za hatari. Anapenda kucheza nyuma ya safu ya ulinzi ya adui au kushuka chini na kuanzisha mashambulizi na hivyo kuwachanganya mabeki. Yaani kwa ujumla, Cunha anachukuliwa kama mchezaji muhimu kwa Manchester United kwa sababu ya kasi yake, utofauti wake wa kimbinu, uwezo wake wa kufunga mabao na uwezo wake wa kutoa pasi za mabao. Hadi hapa tumekamilisha wale wachezaji watatu bora waliosajiliwa na Manchester United, yani zile sajili kubwa, big sign za Manchester United. Lakini Manchester United hawakuishia hapo, kuna saini nyingine mbili ambazo ni za muhimu sana kwa Manchester United ambazo wamezifanya katika msimu huu katika dirisha hili kubwa la kiangazi. Kabla ya kuzitazama sajili hizo mbili zilizobakia, hebu nikukumbushe kusubscribe channel yetu. Hebu fanya hivyo hapa YouTube, angalia hapo chini ya video hii kuna neno subscribe, liguse hilo, utakuwa umesha subscribe. Baada ya hapo itajitokeza alama ya kengele, nayo iguse. Ukiigusa utakuwa ume turn on notification. Yani ku turn on notification unakuwa umeweka mazingira mazuri ili kila tunapopandisha video yetu uweze kupata taarifa. Sajili ya nne ni Senne Lammens. Huyu ni golikipa mlinda mlango akitokea klabu ya Royal Antwerp ya Ubelgiji. Amesajiliwa kwa ada ya euro milioni 21. Lammens ni kipa mchanga wa miaka 23 ambaye anajulikana kwa uwezo wake wa kuzuia mashuti na kutoa pasi ndefu. Ametajwa kama mbadala wa Andre Onana na usajili wake ulifanyika kama suluhu la haraka kutokana na changamoto za makipa wa Manchester United. Hii ni moja kati ya sajili ambayo ilikuwa ikisubiriwa na mashabiki wengi wa Manchester United. Wameshachoshwa na magolikipa wao, walihitaji kuona wanapata mbadala. Mwanzo kulikuwa na tetesi kwamba Emiliano Martinez angeweza kusajiliwa na Manchester United, lakini mwisho wa siku Manchester United wameamua kutupa karata yao kwa Senne Lammens. Sasa sijui kama ataweza kuyamudu majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya pale United. Hebu tusubiri tuone. Sajili nyingine ya tano na ya mwisho ya Manchester United ni ya Diego Leon. Huyu ni kinda beki wa kushoto kutoka klabu ya Cerro Petro ya Paraguay. Alisajiliwa kwa euro milioni 4. Leon ni mchezaji mchanga mwenye miaka 18 ambaye anaonekana kama mradi wa muda mrefu. Amesajiliwa ili kutoa ushindani na kujifunza kutoka kwa wachezaji wazoefu kama kina Luke Shaw, Patrick Dorgu na wengine. Kabla ya kumaliza, hebu nikutajie wachezaji ambao wameondoka katika kikosi cha Manchester United ambao hawatokuwepo katika kikosi hicho katika msimu huu. Mchezaji wa kwanza ni Antony. Antony huyo Mbrazili ambaye alikuwa kwa mkopo Real Betis. Betis wameamua kumnunua mazima na kumbakisha huko huko Hispania.
Antony atakuwa akipiga katika La Liga Santander katika misimu ijayo. Antony amefanya makubaliano na mauziano ya euro milioni 22, huku Manchester United wakiweka kipengele cha kwamba iwapo Real Betis wataamua kumuuza Antony, basi Manchester United na Real Betis watagawana mapato kwa asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo Antony hatakuwepo tena na Manchester United na mbadala wake ndo Bryan Mbeumo. Mchezaji wa pili ni Alejandro Garnacho, naye ametimkia Chelsea. Ametimkia Chelsea kwa usajili wa euro milioni 40. Chelsea wamenasa saini ya Garnacho baada ya kuwa na muda mrefu wa kutokuwa na maelewano mazuri na kocha wake Ruben Amorim. Mchezaji mwingine ni Marcus Rashford. Huyu amejiunga na klabu ya Barcelona kwa mkopo. Amejiunga Barcelona kwa mkopo na ameshaanza kuitumikia Barcelona katika mechi hizi za awali. Hivyo Marcus Rashford hatokuwepo katika kikosi cha Manchester United. Mwingine ni Rasmus Hojlund. Huyu amejiunga na klabu ya Napoli pia kwa mkopo. Naye alikuwa pale Manchester United baada ya ujio wa Benjamin Sesko, wakaamua kumruhusu aondoke kwa mkopo na kujiunga na Napoli. Hivyo Rasmus Hojlund hatokuwa na kikosi cha Manchester United. Mchezaji mwingine ni Victor Lindelof, amejiunga na Aston Villa. Huyu naye alikuwepo Manchester United, lakini Manchester United wameamua kuachana naye na hivyo amejiunga rasmi na Aston Villa. Mchezaji wa mwisho ni Jadon Sancho, naye alikuwa kwa mkopo Chelsea, akarejea Manchester United. Manchester United pia wamemtoa pia kwa mkopo kuelekea Aston Villa. Hivyo Jadon Sancho hatakuwa na Manchester United katika msimu huu, bali atakuwa na Aston Villa. Sajili hizi zimegharimu jumla ya euro milioni 229 kwa Manchester United kukamilisha sajili hizi kubwa tano. Hebu niandikie hapo chini kwenye comment umefurahishwa na sajili gani ya mchezaji gani hapo. Lakini pia usisahau kuniambia Manchester United unaionaje katika msimu huu wa mwaka 2024-2025. Wataweza kuimprove na kufanya vizuri zaidi chini ya kocha Ruben Amorim ama una maoni gani? Niandikie hapo chini kwenye comment. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok. Tunatumia jina la Dino Television. Lakini pia usisahau pia kusubscribe channel yetu ya YouTube Dino Television. Fanya hivyo ili uendelee kupata burudani kutokea hapa hapa Dino Television. Taarifa zote za kimichezo, burudani mbalimbali na makala za wachezaji utazipata hapa hapa Dino Television. Pasi na kupepesa macho, ni kuombe ukaribie tena kuitazama video nyingine baada ya hii. Baada ya hii tutawazungumzia Arsenal, lakini pia usisahau tutazungumzia Chelsea, lakini pia tutazungumzia Real Madrid, lakini pia tutamalizia na Barcelona. Usikae mbali, stay tuned. Hii ni Super 12 ya Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage.